Mabibi na mabwana, siku ya leo kwangu mimi ni siku ya furaha kubwa sana. Ni siku ya furaha pale ambapo ninapoona moja kati ya taasisi ninazozisimamia zinatafakari kuona namna gani zinaweza zikatanua wigo wa kutoa huduma na kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi. Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda na taasisi zake ni wizara na taasisi ya kutoa huduma za kibiashara. Sisi si wafanya biashara, tunatoa huduma zinazofanya biashara kukua na kustawi, na ndiyo maana tuna taasisi kama hiyo BPRA na taasisi kama FCC, tuna taasisi kama Zawema, tuna taasisi kama ZBS, tuna taasisi kama BLRC na nyingine na nyingine na nyingine. Lengo letu hasa ni kuhakikisha hizi biashara zinazofanywa na sekta binafsi kama ambavyo tamko la kisera ya biashara linavyosema, basi ziweze kustawi na kukua na kuzisapoti ziweze kukua. Kwa hiyo ninapoona moja kati ya taasisi ninayosimamia imetafakari kuona namna ya kutanua mbawa zake kuweza kuwafikia wananchi, na ndiyo yaliyoelezwa hapa, katibu mkuu ameeleza, wenyewe BPRA wameeleza, mwakilishi wa mkuu wa mkoa ameeleza, lengo hasa ni kufika kwa wananchi na kuwapa huduma. Jambo hili ni hasa kutekeleza malengo ya kuanzishwa kwa taasisi hii. Kwa hiyo niwapongeze sana BPRA kwa hatua hii mliochukua na maamuzi haya mlioyachukua. Ni matumaini yangu kama waziri mwenye dhamana wa wizara hii kwa taasisi, na haya si matumaini, niseme tu, nitoe maelekezo kwa taasisi zozote za Wizara ya Biashara ambazo kwa sasa mpaka tunazungumza wana ofisi mkoa mmoja katika hapa kisiwa cha Pemba na hawapo katika mkoa mwingine, aidha wako kaskazini au wako kusini, na inawawia vigumu wananchi kuwafikia, basi wafanye utaratibu wa kuweka uwepo wao au ofisi zao kwenye mikoa yote ya Pemba. Kwa hiyo kama wewe ni ZBS, kama wewe ni FCC, kama wewe ni BLRC, unajijua uko mkoa mmoja, aidha uko kaskazini au uko kusini na huko kwengine, basi fanya utaratibu uwe japo na ofisi ndogo mkoa mwingine ili kurahisisha huduma kwa wananchi. Nasema nawapongeza tena BPRA. Hii taasisi imetoka mbali, imetoka mbali sana. Kwa sisi ambao tumekuwa tukitumia huduma zao, tunawajua wametoka mbali sana. Kumekuwa na maendeleo na mageuzi ya dhahiri yanayoonekana kwenye taasisi hii ya BPRA. Wakati fulani, tawachekesha tu, wakati fulani mimi nikiwa mtumiaji wa huduma za BPRA niliwahi kwenda kupata huduma kwenye taasisi hii kusajili kampuni, na ilichukua wiki 3 kampuni haijasajiliwa. Ukiuliza sababu unaambiwa printer haina wino. Ni kweli tumetoka huko, au sivyo Sheikh Rashid? Bwana Ibrahim, tumetoka huko. Zama hizo tumepitia. Leo tumeambiwa hapa unasajili kampuni, huhitaji kuprinti, unapata certificate yako kwenye mtandao na iko tayari kuwakilishwa kwa hiyo certificate kuwasilishwa kwenye mamlaka yoyote ile, na certificate ile ni halali. Huhitaji kwenda BPRA kuchukua nini certificate, au sivyo? We printi hata nyumbani kwako. Na mimi nimeenjoy hiyo huduma, nimekuwa nikisajili makampuni kabla sijapewa dhamana hii, nasajili napata majibu ya kampuni imeshasajiliwa hata saa 8 za usiku nyumbani kwangu, napata notification na namtumia mteja wangu popote alipo, namwambia sasa kampuni imeshasajiliwa. Lazima tujivunie mafanikio haya. Lakini sio usajili wa kampuni tu, Najua wanaenda kwenye huduma nyingine na zenyewe wanaenda kuzidigitalize, kuzifanya ziwe za kimtandao, na ndiyo mwelekeo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuwa na huduma mtandao, kuwa na serikali mtandao kwenye mamlaka zote za serikali zinazotoa huduma.